Hiki kitu ninachokuambia leo ni muhimu kuliko kitu chochote. Mtoto wa kiume ana homoni nyingi za kike, si unanielewa? Mtoto wa kiume ana homoni nyingi za kike. Sasa kama wewe ni mtoto wa kiume, vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya kabisa, yani nisikilize kwa umakini sana, yani hata iwaje, hata wewe una shida na pesa kiasi gani, usijaribu kujiekti kama wewe ni mwanamke au kuigiza kama mwanamke, kuvaa nguo za kike, kujibadilisha kuwa mwanamke. Automatic utaadapti kuwa mwanamke, si unanielewa? Ngoja nikwambie kwa nini machoko wengi wanaongezeka. Machoko wengi wanaongezeka kwa sababu hata madaktari huwa hawafundishi hili swala. Watoto wa kiume au wengi wana homoni nyingi za kike, yaani kwenye mfumo wa mtoto wa kiume homoni za kike ni nyingi. Kwa hiyo utakapojiswitch kwenda kuwa mwanamke, utakuwa mwanamke automatic, utakuwa shoga, wauni watakukamia, watakushona. Naongea hivi na uhakika 100% kwa sababu naona hata vijana wengi ambao wanaigiza igiza masuala ya kujifanya wanawake, wanawake wana adapt moja kwa moja. Hata ukikutana naye hivi unaona kabisa huyu vipi, uchoko nini? Kwa hiyo chonde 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 chonde, hata kama una shida na pesa kiasi gani, una shida na umaarufu kiasi gani, usijaribu kujifanya mwanamke. Ni ngumu sana mwanamke kujifanya mwanaume, lakini mwanamume kujifanya mwanamke very easy na akawa mwanamke kweli.